Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun walmurjifuna fil madina lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin aynama thuqifu ukhidhu wa qutilu taktila. Sadaqallahu alazim. Watukufu wana mizani mahali popote mlipo, taarifa tulionayo hii leo ni moja katika taarifa za kushangaza sana na ni za kusikitisha pia, kwa sababu taarifa muhimu iliyopo leo ni kwamba aliyekuwa waziri wa vita wa Israel Yoav Gallant ametangaza kuwa watu 1200 waliotangazwa kuwa waliuliwa na Hamas mnamo Oktoba 7, 2023, watu wale waliuliwa na majeshi ya Israel katika utaratibu maalum wa Kizayuni katika kuzuia adui asiweze kuwachukua mateka watu wao, jambo ambalo lilitangazwa kwa nguvu zote kuwa ni Hamas ndio waliofanya kazi hiyo, lakini aliyekuwa akisimamia operation ile Yoav Gallant ametangaza wazi kuwa watu wale waliuawa na Israeli yenyewe. Taarifa ya pili tulionayo ni kwamba waziri mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu ameitaka Saudi Arabia kuikata nchi hiyo na kuiunda ndani ya nchi hiyo ya Saudi Arabia taifa jipya litakaloitwa Palestine ili kuondoa ramani ya Palestine katika uso wa dunia. Netanyahu anataka Saudi Arabia ikatike vipande, kipande kimoja kiitwe Palestina na Wafalestina waondolewe wapelekwe huko, na hilo linatokea baada ya Jordan na Misri kukataa kuwapokea Palestina kutoka katika nchi yao kama alivyotaka rais asiyefahamika vema misimamo yake Donald Trump. Taarifa ya mwisho ni ile ya rais wa Afrika ya Kusini Ramaphosa akiendelea kusisitiza katika taarifa iliyotolewa jana kwamba Afrika ya Kusini itaendelea kushikamana kwa namna yoyote ile na wananchi wa Palestina hadi watakapokuwa wamepata haki yao. Kwa yote haya, karibuni katika taarifa hii ya leo siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa pili 2025. Aliyekuwa waziri wa vita wa utawala wa Kizayuni wa Israel Yoav Gallant amekiri hadharani na kufichua ukweli kuwa utawala huo haramu ulitumia itifaki ya kutisha ijulikanayo kama Hannibal Protocol wakati wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa na Hamas mnamo mwezi Oktoba 2023. Itifaki ya Hannibal ni jina la utaratibu wenye utata unaotumiwa na jeshi la utawala haramu wa Israel IDF kuzuia raia wake wasiingie mikononi mwa vikosi vya adui. Itifaki hiyo inasema kukamatwa mateka lazima kuzuiwe kwa gharama yoyote ile, hata kwa gharama ya kupiga na kudhuru watu wetu wenyewe, amesema Gallant. Katika takwimu lilizotoa hivi karibuni, jeshi la Kizayuni limekiri kuwa makumi ya askari wa Kizayuni waliouawa katika matukio yasiyo ya operesheni za kijeshi za adui, bali ni kutokana na ufyatulianaji risasi baina ya askari wa Kizayuni au kile kinachoitwa mashambuliano kati ya vikosi vyetu wenyewe tangu vilipoanza vita vya mauaji ya kimbari vya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Kuhusiana na suala hilo, Yoav Gallant, waziri wa zamani wa vita wa utawala wa Kizayuni, amekiri kwa mara ya kwanza tangu vita vya mauaji ya kinyama vilipoanzishwa huko Gaza ya kwamba jeshi la Israeli lilitumia itifaki ya Hannibal katika shambulio la Gaza mnamo Oktoba 7, 2023 na kwamba wazayuni wapatao 1200 waliuawa wakati wa shambulio la Hamasi. Lililo hakika ni kwamba watu wote hao 1200 waliuawa na vikosi vya jeshi la utawala huo haramu wa Israel. Gazeti la Kizayuni la Haaretz hivi karibuni lilitangaza kuwa kati ya wanajeshi 71 wa Kizayuni waliouawa Gaza na watano waliouawa huko Lebanon, 30 miongoni mwao vifo vyao vilitokana na matukio yasiyo ya operesheni za kijeshi za adui, bali waliuawa kwa risasi za vikosi vyetu wenyewe.
Taarifa hii imekuja katika kipindi ambacho jeshi la Israel limelazimika kuingia katika mkataba wa kusitisha mapigano na Hamas baada ya kushindwa kutimiza malengo yake iliyodai kuyafikia kwa njia ya mtutu, ikiwemo kuhakikisha hapana mwanachama yeyote wa Hamas atakayesalia hai na kuwarejesha mateka walioshikiliwa Gaza, na kwamba isingeweza kutokea siku ambayo Israel ingeweza kufikia makubaliano ya kusitisha vita na Hamas kabla ya kufikia malengo hayo ya kijeshi. Hata hivyo, Israeli ilishindwa kufikia hata lengo moja na badala yake ilionyesha ushujaa wake kwa kuvunja makazi ya raia, kuua watoto, kina mama na vikongwe, halikadhalika kuvunja hospitali, shule, makanisa, misikiti na kuzuia Wafalastini kupata chakula, dawa na huduma zote za kibinadamu kwa nia ya kutaka kuwaangamiza kizazi cha Falastini kwa njaa. Awali Israel ikisaidiwa na vyombo vya habari vya nchi za Magharibi vilivyojaa chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu, dunia iliaminishwa kwa kukaririshwa kuwa wapigania uhuru wa Hamas ndio waliowaua raia wa Kizayuni 1200 na kwamba walibaka wanawake wa Kizayuni, kuviweka vichanga katika mafriji na ukatili usiokuwa na mfano. Hadi hii leo ambapo unafiki wa Israel na undumi la kuwili wa nchi za Magharibi umewekwa wazi na waziri aliyekuwa na dhamana ya kusimamia operesheni za kijeshi zilizotekelezwa na jeshi la Kizayuni, ambapo hapana awezaye kukanusha taarifa yake. Awali baadhi ya wanajeshi wa Kizayuni waliokimbia vitani huko Gaza na kuhamia uhamishoni walitoa amri kwa jeshi la Israeli litakapokuwa ndani ya ukanda wa Gaza kufanya mauaji ya holela kwa kumuua Mfalastini yeyote atakayepita kwenye vizuizi watakavyoweka na kubomoa makazi ya raia ili kuiangamiza Gaza yote. Hii ni hali ambayo imetokana na kile kilichokuwa kinafanywa na vyombo vya habari vya Magharibi, jambo ambalo limekatazwa kabisa katika Uislamu na kuonyesha kwamba hawa watu wana laana ya Mwenyezi Mungu kwa kutangaza uongo ili kuwaaminisha watu kinyume na ukweli. Ndio maana tukasoma aya ya Qur'an ambayo imo katika sura ya 33 aya 60 na 61. Aya ya Qur'an inasema, la in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun, kama wanafiki na wale waenezao fitina katika mji wa Madina na katika miji mathalan hawatoacha, lanughriyannaka bihim, tutakusalitisha juu yao, thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, kisha hautakaa karibu nao isipokuwa kwa muda mchache tu. Mal'unin, hao ni watu waliolaaniwa, wamelaanika. Aina ma thuqifu, mahala popote waonekanapo, ukhidhu, wakamatwe, wakutilu taktila, na wauliwe kabisa. Kutoa taarifa za kuwasingizia Hamasi walioua Wazayuni 1200 ni kosa kubwa sana, na tena kutangaza katika mtangazo wa kisasa ambapo habari inaenea dunia nzima katika kila kijiji. Ilikuwa ni njama zilizopangwa na Wayahudi na Wamarekani ili kutafuta sababu na kisingizio cha kuwaangamiza Wafalastini kwa nia ya kutaka kuipora nchi yao. Na ndio maana baada ya kuja Trump wamejitokeza wazi na kutamka wazi kwamba Falastini iondoke, Gaza waichukue. Yeye Trump anasema patakuwa ni mahali pa starehe, watakwenda kustarehe watu pale, wakitaka kwenda kulewa, wakitaka kwenda kufanya mambo yao ya kaum Lut, ambapo hawa watu wote ni watu wa mashoga, watakuwa wanakwenda kufanyia pale Gaza, na wakati huo itakuwa sio Gaza tena, itakuwa ni Israeli. Taarifa nyingine ni ile inayosema kuwa Saudi Arabia inatakiwa kumega ardhi yake na kuwapatia Wapalestina ili waunde nchi yao ndani ya ardhi ya Saudi Arabia. Waziri Mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israel Benjamin Netanyahu amependekeza Wafalestina waunde nchi yao ndani ya Saudi Arabia badala ya kwenye ardhi ya nchi yao ya asili, na ametupilia kwa mbali dhana yoyote ya kuwepo nchi ya Palestina yenye mamlaka kamili ya kujitawala. Wasaudi wanaweza kuunda nchi ya Palestina ndani ya Saudi Arabia, wana ardhi nyingi, alisema Netanyahu siku ya Alhamisi katika mahojiano na idhaa ya 14 ya Israel, huku akipuuza matakwa ya muda mrefu ya Palestina ya kujitawala na kuwa na nchi ya uhuru. Alipoulizwa kama kuundwa nchi ya Palestina ni muhimu kwa ajili ya kuanzisha uhusiano rasmi wa kidiplomasia na Saudi Arabia, waziri mkuu huyo wa utawala wa Kizayuni alipinga wazo hilo akidai kuwa ni tishio la usalama kwa Israel, hasa nchi ya Palestina, amedai Netanyahu na kuongeza kwa kuhoji, baada ya Oktoba 7, je, unajua hiyo ni nini? Kulikuwa na nchi ya Palestina ikiitwa Gaza. Gaza inaongozwa na Hamas, ilikuwa nchi ya Palestina na angalia tulichopata, akimaanisha uvamizi uliofanywa na Hamas mnamo Oktoba 7.
Lakini uhakika ni kuwa watu wanapaswa kujua kwamba Hamas hawakuvamia Israeli, wamevamia ardhi yao iliyochukuliwa na inayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Kwa hiyo huyu Netanyahu anawaongopea watu kwamba Hamas ilivamia Israeli. Si kweli. Ukweli ni kwamba Hamas walikuwa wanawakumbusha Waisraeli kwamba pale si kwao, wanapaswa kuondoka kwenda mahala pao, waiache ardhi ya Palestine wanayoikalia kwa mabavu, jambo ambalo linatambulika dunia nzima na hata Umoja wa Mataifa unazo karar, maazimio mengi yametoka kuwataka Waisraeli waachie ardhi ya Palestine. Katika mahojiano hayo, Netanyahu alizungumzia pia uwezekano wa kuanzisha uhusiano rasmi kati ya utawala haramu wa Kizayuni wa Israeli na Saudi Arabia na kutabiri kufikiwa karibuni makubaliano hayo. Nadhani amani kati ya Israeli na Saudi Arabia sio tu inawezekana, bali nadhani itafanyika, alisisitiza waziri mkuu huyo Netanyahu, ambaye mwili mzima umetapakaa damu za vichanga vya Palestina na watu wasiokuwa na hatia. Hata hivyo, wizara ya mambo ya kigeni ya Saudi Arabia imetupilia mbali maelezo ya Netanyahu na kusisitiza kwamba kuanzisha uhusiano rasmi na Israeli si suala la kujadiliwa kabla ya kuundwa nchi ya Palestina, msimamo ambao Netanyahu anaendelea kuupuuza. Wakati huo huo, kundi moja la Israeli linalojumuisha mateka wa familia za watu waliotekwa, jana siku ya Ijumaa Februari 7 limeitaka serikali ya kuzingatia makubaliano ya amani ya Gaza kabla ya awamu ya tano ya kubadilishana mateka na wafungwa. Watu walikusanyika mjini Tel Aviv mnamo Januari 30, 2025 kushuhudia kuachiliwa huru kwa mateka wa Israeli waliokuwa wanashikiliwa Gaza tangu shambulizi la Oktoba 7, 2023. Katika taarifa, kundi hilo la mateka na familia zilizotekwa limesema kuwa taifa zima linataka kuona mateka wakirejea nyumbani na kwamba sasa ndio wakati wa kuhakikisha makubaliano yanakamilika hadi mwisho. Mabadilishano hayo yamepangwa kufanyika hii leo siku ya Jumamosi Februari 8, 2025, lakini hadi kufikia jana siku ya Ijumaa Februari 7 hakuna upande wowote ambao umefichua ni mateka wangapi ambapo Hamasi itawaachilia au ni wafungwa wangapi ambao Israel itawaachilia huru, huku kukiwa na hali ya sintofahamu iliyochochewa na matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump. Yaela David, ambaye kaka yake Evyatar bado anazuiliwa huko Gaza, alihimiza timu ya mazungumzo kuchukua hatua jana siku ya Ijumaa Februari 7 kukamilisha maelezo ya mwisho ya mpango huo na kuhakikisha kurejea kwa mateka wote. Yaela amesema hili ni lazima lifanyike chini ya mpango huo, na ikiwa sivyo kutakuwa na doa kubwa kwenye historia ya nchi yao. Ujumbe wa Israeli ulitarajiwa kusafiri kuelekea Qatar leo siku ya Jumamosi Februari 8 kwa mazungumzo ya awamu ya pili ya kusitisha mapigano kati ya ukanda wa Gaza. Taarifa hizo zimeripotiwa na shirika la habari la Israel Kan. Awamu hiyo ya pili inalenga kuachiliwa huru kwa mateka zaidi na kufungua njia ya kukomesha kabisa vita hivyo vilivyoanza tarehe 7 Oktoba 2023 kwa shambulio lisilo la kawaida la Hamas dhidi ya Israel. Naibu mjumbe maalum wa Marekani katika Mashariki ya Kati Morgan Ortagus amesema wameweka mipaka ya wazi chini ya Marekani kwamba kundi la Hezbollah halitaweza kuhangaisha watu wa Lebanon, na hilo linajumuisha kundi hilo kuwa ni sehemu ya serikali ya Lebanon. Taarifa ya mwisho ni ile kutoka Afrika ya Kusini ambapo Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amesisitiza kuwa nchi hiyo itaendelea kushikamana na kuwa pamoja na wananchi wa Falastini. Taarifa iliyotolewa leo siku ya Jumamosi Februari 8, 2025 na serikali ya nchi hiyo imesema Rais wa Afrika Kusini amesisitiza kuwa nchi hiyo itaendelea kuwa pamoja bega kwa bega na wananchi madhulumu wa Falastini. Amesema Wafalestina kwa miongo kadhaa sasa wamevumilia mateso chini ya uvamizi haramu wa utawala wa Kizayuni. Rais Cyril Ramaphosa ameongeza kuwa Afrika Kusini imewasilisha mashtaka dhidi ya Israeli katika mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ kwa kuzingatia wajibu wake chini ya mkataba wa kuzuia mauaji ya kimbari. Afrika Kusini Disemba mwaka juzi 2023 iliwasilisha mashtaka katika mahakama hiyo dhidi ya utawala wa Kizayuni na kutangaza kuwa utawala huo umekiuka mkataba unaozuia mauaji ya kimbari mkabala wa raia wa Falastini wa ukanda wa Gaza. Nchi kadhaa zikiwemo Nicaragua, Cuba, Ireland, Colombia, Libya, Mexico, Palestine, Uhispania na Uturuki zimejiunga na Afrika Kusini katika mashtaka hayo dhidi ya utawala haramu wa Israeli. Katika upande mwingine, mahakama ya kimataifa ya jinai ICC ya mjini The Hague, Uholanzi, siku ya Alhamisi tarehe 21 Novemba mwaka jana 2024 ilitoa waranti wa kukamatwa Benjamin Netanyahu, nduli wa Gaza na waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, akiwa Pamoja na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant. Yoav Gallant ambaye hivi sasa yuko nje ya serikali kwa tuhuma za kutenda jinai dhidi ya ubinadamu na kusababishia njaa wa Palestina kama masilaha ya kivita. Hizo ndizo taarifa tulizokusanya katika siku ya jana na leo, ambapo kubwa zaidi kuliko yote ni mambo mawili. Kwanza ni swala la kwamba Saudi Arabia inatakiwa ikatwe vipande viwili, sehemu moja iitwe Falastini na nyingine ibakie kuwa ni Saudi Arabia. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba imedhihirika sasa, ukweli umepatikana na umejulikana kwamba watu 1200 waliokuwa wakitangazwa kuwa wameuawa na Hamas, Yoav Gallant ambaye alikuwa akisimamia operesheni ya kuua wa Falastini baada ya Hamas kuvamia eneo la Falastini inayokaliwa na kuitwa kwa jina bandia kuwa ni Israel, walioua watu 1200 ni Wazayuni wenyewe, kama vile ambavyo Wazayuni hao hao katika mateka waliokuwa wakishikiliwa na Hamas ni wao wenyewe ndio waliokuwa wakiwaua mateka wao. Na leo Yoav Gallant ametangaza wazi kwamba hiyo ni sera maalum ya Kizayuni ili kumuua adui, ikiwezekana hata kama kuna watu wenu pia nao muwaue. Hiyo ndio Uzayuni, ni watu ambao hawana dini, hawamwamini Mungu, na wanapomtaja Biblia wanataja Biblia kwa uongo. Ni hawa Mazayuni ndio waliomuua Bwana Yesu kama wanavyodai wao, na ni wao waliomtimua mbio, wakamkamata, wakamfunga, wakakusudia kutaka kumuua kama wanavyosema wao, wakamuua, wakamvua nguo zake, wakamvika nepi. Ni hawa Mazayuni walioko sasa, walio kwao wao kuua watu ni jambo la kawaida, ni watu maluunin, ni watu ambao wana laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, mahali popote mlipo, kwa mtu yoyote na kwa dini zetu, kwa dini yake mtu yoyote yule, jambo la kufanya sasa hivi ni kuelekea zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa Waislamu huu ni mwezi wa Shaaban, mwezi wa ibada sana, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameutoa kwa rehma kwa watu ili waweze kuomba maghfira na kusameheana katika mambo mbalimbali. Ni mwezi wa kumuomba sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya amani duniani kote, hasa Falastini na Russia, Sudan na kwingineko ambako watu wanauliwa pasipo kuwa na hatia yoyote. Dua ni kitu muhimu sana, kumuomba Mwenyezi Mungu ndio njia kubwa zaidi na ndio imetuletea matokeo ya kutoka siri hii. Baada ya Netanyahu na Yoav Gallant kuwa hawaelewani, tayari sasa wanatoa siri walizokuwa wanafanya katika kutaka kuliangamiza taifa la Falastini. Amekuja huyu rais mpya wa Marekani anaitwa Donald Trump ambaye tayari alikushamaliza muhula wake wa kwanza, huyu ameingia ni muhula wa pili. Yeye amesema ataleta amani duniani. Katika yote aliyokwisha yapanga, katika yote aliyokwisha yatangaza na kutia saini na kuweka presidential decree, kuyatoa na kuamrisha, hakuna hata moja isipokuwa shari, hakuna hata moja isipokuwa mauaji, hakuna hata moja isipokuwa ni ugomvi tu na watu na ni mabalaa juu ya mabalaa. Na huyu ndio ameleta balaa kubwa zaidi kwamba Wafalastini lazima waondoke katika eneo lao, na kama nilivyosema siku zote kwamba kabla hata ya uchaguzi kwamba endapo Donald Trump ataingia madarakani tena mara ya pili, hali ya Wafalestina itakuwa mbaya. Lakini ninaamini na ninataka wanamizani wenzangu tuamini kwa dua tutakazozifanya, na kwa sababu si shabaha ya Mwenyezi Mungu kuumba ulimwengu na kutuweka sisi kuwa wakazi wa ulimwengu huu, kwamba tuje kazi yetu iwe ni kuuana. Na kwa msingi huo basi mimi naamini kwamba yote aliyodhamiria Trump kuwafukuza watu wa Gaza wote ili achukue yeye wafanye wanayotaka, hatoweza, kama walivyoshindwa wakina Netanyahu kuwamaliza Wafalastini na kuwamaliza Hamas, na ndivyo hivyo Trump lazima atashindwa. Lakini muhimu ni kukithirisha kuomba dua. Tusisahau kusoma Suratul Fil, tusisahau kusoma Tabat Yada usiku mchana, kila swala, kila baada ya ibada katika kusoma kwetu Qur'ani, unapofanya ibada tasbih, unapofanya dhikri, ukimaliza mwishoni muombe Mwenyezi Mungu juu ya Falastini, muombe Mwenyezi Mungu juu ya Russia na nchi zote zile ambazo kuna watu wanauliwa pasipokuwa na sababu na bila kupitia katika sheria. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah.